Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, amma ba'd. Ndugu zangu wasikilizaji na wanafunzi kwa ujumla, darasa letu tunaendelea nalo darasa la imani, na hasa kuzungumzia misingi ya imani, na ili Muislamu asimame katika akida yake, katika imani yake, kuna haja ya kufahamu mambo muhimu sana. Jana tulizungumzia kuhusu babu tafri'i maarifati al-imani wal-islam wa shara'i din, na kujua mtume alipokuja namna gani Uislamu na maelekezo aliyopewa ya kuweza kufundisha la ilaha illallah. Na hilo ndio jambo lilikuwa peke yake mtu akiamini, kama tulivyosema, tayari akatamka tu la ilaha illallah, hali ya kuwa amesadikisha katika moyo wake, anakuwa Muislamu. Tunaendelea na darasa hili la leo, pia tuko katika msingi huu huu ili mtu asimame vizuri katika dini yake, na hapa tutarukuu riwaya kwa sababu tusoma kwa sana hadi sasa. Kitabu chetu tutakuwa tunaelekea kusoma na kuwafundisha watu kwa njia ya sanad kuhusu kujua mambo ya itikadi na mambo ambayo anatakiwa mtu ayaamini. Katika riwaya tuko katika riwaya leo, hadathana Abu Bakrin Umar ibn Sa'id Al-Qaratisi قال حدثنا أبو بكر أحمد بن منصور الرمادي قال حدثنا أبو صالح عبد الله بن صالح قال حدثني معاوية بن صالح عن علي بن أبي طلحة عن ابن عباس في قوله تعالى، katika kauli ya Allah aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubi al-mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim. Aya hii sasa, yeye Allah ndiyo aliyoteremsha utulivu katika nyoyo za waumini, lengo ili liyazdadu imana, ili imani yao kuwazidishia imani zao zizidi pamoja na imani zao walizokuwa nazo. Qal inna Allah ta'ala ba'atha nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, hakika Allah alimpeleka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam bishahadati an la ilaha illa Allah. Alimpeleka na neno hili akawatangazia watu shahada an la ilaha illa Allah. Na kweli alipoenda akawaambia jamaa zangu, semeni la ilaha illa Allah. Falamma saddaka biha almu'minuna, walipolisadikisha neno hili waumini, zadahumullahu salata. Neno la kwanza lilikuwa ni kutamka la ilaha illallah. Waumini waliposadikisha hilo na tayari wakawa na yakini katika nyoyo zao, Allah akawazidishia sasa swala. Baada ya la ilaha illallah ikafaradhishwa ibada ya swala. Falamma saddaku biha, kisha walipoisadikisha swala na wakaanza kuswali, zadahumullahu siyama, Allah akawazidishia funga. Falamma saddaku bihi, waliposadikisha funga pia, zadahumuz zaka, wakazidishiwa zadahumuz zakata, wakazidishiwa zaka. Manake zaka pia ikawa ni moja katika faradhi, zikaendelea faradhi kuongezewa moja baada ya nyingine. Falamma saddaku biha, waliposadikisha zaka na wakaanza kuitekeleza, zadahumul hajj, walizidishiwa haja, kuhiji vile vile. Falamma saddaku bihi, walipoisadikisha hija wakati wanaenda hija, zadahumul jihad, wakafaradhishwa jihad. Thumma akmala lahum dinahum, kisha Allah baada ya hapo akawakamilishia wao dini. Faqala ta'ala, Allah akasema katika surati Maida aya 3, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Siku ya leo nimewakamilishieni dini yenu. Maanake tayari ibada baada ya la ilaha illallah imekuja swala, mara funga, mara zaka, mara jihadi, mara faradhi nyingi zikafaradhishwa sasa mpaka dini ikawa kamilika. Na baada ya hapo aya ikateremka, siku ya leo ndiyo nimewakamilishieni dini yenu, na pia vile vile nimetimiza juu yenu neema zangu au neema yangu, na nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu iwe ndio dini na ndio mwongozo ambao mtakuwa mnaufuata. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Ibn Abbas akasema, wa kana almushrikuna walmuslimuna yahujjuna jami'an, walikuwa Waislamu na washirikina wote wakihiji hapo Maka.
Falamma nazalat albaraa, ilipoteremka surati albaraa, sasa ilipoteremka sura hii surati Tauba, nufiya almushrikuna anil baiti alharam, washirikina wakaondolewa katika nyumba tukufu. Wa hajja almuslimuna, na hiyo na Waislamu wakahiji hija yao, la yusharikuhum fi baiti alharami ahadun min almushrikina, hija yao ikawa hawaruhusiwi kushirikiana na yeyote katika ushirikina katika ibada hii tukufu. Wakana dhalika min tamami neema, na hii ilikuwa ni katika kutimia neema ya Allah. Anzala Allah Taala, Allah akateremsha hapo pia aya katika surati Al-Maida, aya hiyo hiyo ya 3, ndio kama tulivyosema, aya ikaja al-yawma yaisa alladhina kafaru, al-yawma yaisa alladhina kafaru min dinikum, siku ya leo sasa wamekata tamaa wale waliokufuru na dini yenu. Sasa fala takhshawhum wakhshawni, msiogope wao, niogopeni mimi. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. وحدثنا أبو عبد الله محمد بن مخلد العطاري قال حدثنا أبو يعقوب إسحاق ابن إبراهيم الصفار قال حدثني محمد ابن عبد الملك المصيصي أبو عبد الله قال كنا عند سفيان بن عيينة، كنا عند سفيان بن عيينة في سنة 170. Tulikuwa mbele ya Sufyan bin Uyayna, anasema tulikuwa mbele ya Sufyan bin Uyayna katika mwaka wa 170, mwaka wa 170. Fasalahu rajulu anil iman, mtu mmoja akamuuliza Sufyan katika wanachuoni wakubwa ahli sunna, akamuuliza Sufyan kuhusu imani, anil iman. Faqal Sufyan ibn Uyayna akasema qaulun wa amal, iman ni kauli na matendo. Maana imani katika taarifa ya imani ambayo tutarudi huko baadaye nitakuja kuitaja, lakini hapo tuko katika riwaya kwanza. Akasema qaulun wa amal, imani ni kauli, ni kutamka la ilaha illa Allah ndio ya kwanza iliyokuja, kisha ikafaradhishwa sasa matendo, sasa ikafaradhishwa swala, mara zaka, mara saum, ni kauli wa amal. Qal yazidi wa yanqusu, ule mtu anamuuliza Sufyan ibn Uyayna, je, yazidu wa yanqusu, je inazidi na kupungua? Qal, akasema yazidu ma sha Allah, inazidi ma sha Allah, kiasi ambacho Allah amekitaka inazidi. Wa yanqusu, na inapungua, hatta la yabqa shay'un minhu mithlu hadhihi, na yaweza ikapungua mpaka isibaki chochote, ikaisha kabisa. Wa ashara Sufyanu biyadi, Sufyani akaashiria kwa mkono wake. Faqala, akasema, faqala ar-rajul, yule mtu akasema, kaifa nasnau biqaumin indana yaz'umuna anna al-imana qaulun bila amal, vipi tutafanya nini sasa kwa watu ambao taarifa yao ya imani imepinda, wanasema imani indana, imani kwetu sisi, manaka wanasemaje? Yaz'umuna anna al-imana qaulun bila amal, kwamba imani ni mtu kutamka tu la ilaha illa Allah pasina matendo. Mtu akitamka la ilaha illa Allah ameshakuwa muumini. Je, kwa watu hao tufanyaje? Watu ambao kwao imani ni kutamka, tunawafanya nini? Sufyan bin Uyayna mwanachuoni wa Ahli Sunna wanaulizwa huyo. Qala, akasema Sufyanu, akasema Sufyan, kana alqaulu qawlahum, na sisi hii ndio ilikuwa kauli ndio kauli yao. Kana alqaulu qawlahum, hii kauli ndio ilikuwa kauli yao pia, kabla an tanzila ahkamul imani wa hududuhu, yani hivi ndivyo ilivyokuwa mwanzo. Maanake mtu anapotamka la ilaha illallah, kwa sababu ndio jambo la kwanza ambalo lilifaradhishwa, ilikuwa hiyo ndio kauli. Mtu akisema tu basi, hakuna swala wakati huu ilikuwa hakuna zaka, hakuna saumu, hakuna funga, hakuna sadaka, hakuna amru bil ma'ruf, hakuna yote ilikuwa hakuna. Kwa ni la ilaha illallah tu, hivi ndivyo ilivyokuwa mwanzo. Hii ndivyo ilivyokuwa kauli kabla mambo mengine haijafaradhishwa, kabla ya ahkamul imani wa hududuhu. Thumma inna Allah ta'ala ba'atha nabiyyan Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ila an-nasi kullihim, kisha Allah amemleta au amempeleka Mtume Muhammad kwa watu wote, kafatan ay yaqulu, wote wasema la ilaha illa Allah. Kwa hiyo ndivyo ilikuwa mwanzo hii. Wa annahu rasulullah, Na wao wasema pia huyu kwamba baada ya kusema la ilaha illallah pia wasema wa anna Muhammadan rasulullah. Fa idha qaluha, kama watasema hilo neno na wakasema Muhammad ni mtume wa Allah, asamu biha dimaahum wa amwalahum, zitakuwa zimelindwa damu zao na mali zao, illa bihaqiha, isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Wa hisabuhum ala Allah taala, na hisabu yao itakuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo ilivyokuwa mwanzo. Kisha falamma alima Allahu taala sidqa dhalika, sidqu dhalika au sidqa dhalika min qulubihim, Allah alipojua ukweli katika nyoyo zao, amarahum ay ya'murahum, amarahu ay ya'murahum bisala, aliamrisha kwamba waamrishwe kuswali. Sasa akaamrisha mtume waamrishwe kuswali, likafaradhishwa jambo la pili. Fa amarahum, wakafanya, mtume akawaamrisha hivyo, swalini. Sasa kwa hiyo jambo la pili sasa matendo yanaanza. Kwa itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa, imani kaulu amal, inaanza matendo yanaanzia hapa sasa. Akawaamrisha kuswali, fa amarahum fafalu, wakafanya. Fa wallahi, anasema Sufyan bin Uyayna, wallahi na hapa kwa Allah, lau lam yafalu, lau baada ya kuamrishwa kuswali, lau wasingefanya wala lau wasingeswali, ma nafa'ahum al-iqraru al-awwal, isingefaa wao kule kukiri tu, kule kutamka tu la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, kusingewanufaisha chochote, kwa sababu kuna jambo la pili wameamrishwa lazima walifanye. Wallahi lao wasingeswali isingewatosheleza, isingewasaidia, isingewanufaisha kule kukiri la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Falamma alima Allahu sidqa dhalika min qulubihim, Allah alipojua ukweli wa hilo katika nyoyo zao, amarahu, akamwamrisha mtume ayamurahu bilhijra, awaamrishe wahame ila almadina, waenda Madina sasa. Fa amarahu, mtume akawaamrisha hameni kwenda Madina. Fafaalu, wakafanya. Fa wallahi, jambo la pili sasa la amri la matendo. Fa wallahi lau lam yafalu, wallahi lau baada ya kuamrishwa wahame, lau wasingehama, ma nafahum aliqraru alawwal, wala isingewasaidia kule kukiri kwao la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa salatuhum, wala isingewasaidia swala yao. Mambo haya mawili tu, wakati kuna la tatu wameamrishwa hawajafanya. Falamma alima Allahu sidika dhalika min qulubihim, Allah alipojua ukweli katika nyoyo zao, amarahu, akamwamrisha mtume ayamurahu birrujuu ila Makka, akamwamrisha urudi Maka. Sasa wamekaa Madina muda, rudini Maka. Fayuqatilu abnaahum, wapigana na watoto wao ambao wanapiga vita Uislamu, wanampiga mtume wa abnaahum, baba zao na watoto wao. Fayuqatilu abaahum wa abnaahum, wapigana na baba zao na watoto wao, hata yaqulu qaulihim, mpaka hata wote waseme kauli yao, mpaka wote baba watoto waseme la ilaha illa Allah. Wakimaliza wayusallu salatahum, waswali swala yao ambao wanaoswali, wayuhajiru hijratahum, wahame kama walivyohama wao. Faamarahum, mtume akawaamrisha hilo pia. Fafalu, wakafanya. Hata ata ahaduhum birasi abi, yule aliyokataa sasa, baba kakataa, anapiga vita Uislamu, anampiga Mtume sallama, anamtukana Allah, anamtukana mtume, ni kuuawa. Mtoto akawa yuko tayari kufanya hivyo. Faqala ya Rasulullah, yule mtoto akasema, ya mtume wa Allah, hadha ra'su sheikh al-kafirin, hiki hapo kichwa cha yule ambaye alikuwa anakutukana, yule ambaye ni kafiri mkubwa. Fa wallahi, Sufyani anasema wallahi, na hapa kwa Allah, lau lam yafalu, lau wasingefanya, ma nafahum al-iqraru al-awwal, isingewasaidia kule kukiri tu la ilaha illa mara ya kwanza, wala salatuhum, wala swala yao, jambo la pili walifanya swala, wala swala yao isingewasaidia, wala hijratum, wala kuhama kwao, wala qitaluhum, wala kupigana kwao. Falamma alima Allahu, alipojua Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla, alipojua hilo basi, Allah alipojua kwao ukweli katika nyoyo zao, amarahum an ya'murahum bitawafi bilbaiti ta'abbudan, akawaamrisha sasa wafanye tawafu katika nyumba ya Alkaaba, hali ta'abbudan, hali ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an yalhiqu ru'usahum, Wa ayahliqu ru'usahum, na wanyoe vichwa vyao katika ibada za hija, tadhallulan, hali ya kujidhalilisha kwa Allah. Fafalu, wakafanya hivyo. Fa wallahi, na hapo kwa Allah, lau lam yafalu, lau wasingefanya hilo pia, ma nafahum al-iqraru al-awwal, isingesaidia eti tu mtu katamka la ilaha illallah basi, hakuna matendo mengine sasa. Wala salatuhum, wala swala yao isingesaidia, wala muhajiratahum, wala muhajiratuhum, wala hijira yao, wala qatlu abaihim, wala wako wa baba zao. Falamma alima Allahu sidqa dhalika min qulubihim, Allah alipojua ukweli katika nyoyo zao, amarahu, Allah akamwamrisha mtume ayakhudha min amwalihim sadaqa, achukue katika mali yao zaka. Baada zinaendelea faradhi hizi zaka tutahiruhum, ili kuwataharisha wao. Fa amarahum, mtume akawaamrisha, fafalu, wakafanya. Hatta atau biha qalilaha au qaliliha wa kathiriha, hatta atau biha qaliliha wa kathiriha, mpaka wakaleta mali ndogo au chache. Yule ambaye anacho kidogo akaleta kutokana na uchache wake na uchache wa hiki alichokuwa nacho, na yule ambaye ana mali nyingi analeta kutokana na wingi aliokuwa nao. Wallahi, na hapo kwa Allah, lam yafal, lau singetekeleza kutoa zaka, lakini yeye mengine wakayafanya, ma nafahum al-iqraru al-awwal, isingesaidia kule kukiri kwao la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, wala swala yao wala hijira yao wala kupigana kwao wala kutufu, isingesaidia. Falamma alima Allahu sidqa min qulubihim, Allah alipojua sidqa min qulubihim, ukweli katika nyoyo zao, fima tataba alaihim min sharai al-iman wa hududi, kwa sababu baada ya hapo kuna sheria zinateremka baada ya siku baada ya siku. Ilikuwa hili halipo limeongezewa, ilikuwa hili halipo limeongezewa. Hivyo qala lahu, kisha baada ya hapo mambo yote yamekamilika. Sasa ndio Allah akasema, qul Muhammad, waambie, qul lahum, waambie, wasomee aya hii, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Sheria imekamilika sasa. Qala Sufyan ibn Uyayna akasema, faman taraka khullatan min khilal al-iman jahidan kana biha indana kafir, atakayepinga na atakayeacha hali ya kupinga atakuwa kwetu sisi huyo sio Muislamu. Waman tarakaha kaslan au tahawunan, atakayeacha hali ya kuwa kwa uvivu pia, au tahawunan, adabnahu, tunampa adabu mtu huyu. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndio sunna ya mtu hakana biha indana, ima kama atakuwa tayari atakuwa kwetu sisi kama ameacha wajibati katika wajibati al-iman, hajavunja misingi katika misingi ya iman, atakuwa kwetu sisi naqisan, atakuwa amepungua, imani yake imepungua. Hakadha sunnatu balagha anni man sa'alaka minan nas. Kwa hiyo katika jambo la kwanza katika iman ni kuhakikisha kwamba mtu hapa, manake wanaochuoni wanajibu hoja kwamba hakuna Uislamu wa kutamka la ilaha illallah peke yake mtu akaishia hapo, hakuna. Bali mwanzo ilivyokuwa Mtume alipokuja na neno hili la ilaha illallah, wale waliokuwa wametamka na wakaitakidi na wamo kwenye mioyo yao muqina, ndio wakawa na yakini, ilikuwa imetosheleza wakati huu kabla ya fardhi nyingine hazijafaradhishwa. Na hapo ndio kuna kadhia kwamba kadhia iman, al-imanu qawlu wa amal. Kwa hiyo isije mtu akaja akasema tu huyu anatamka la ilaha illa Allah, maana yake atakuwa na itikadi kama ambayo tutaona katika taarifa ya imani huko mbele tunapokwenda. Hii hakuna katika Uislamu, katika kutamka tu basi alafu hakuna matendo, bali matendo ni moja katika imani, ni moja katika taarifa ya imani. Mtu hawezi kuwa muumini mpaka afanye matendo ambayo tayari yaliyofaradhishwa, kama tulivyosomea hizo riwaya. Ilikuwa mara ya kwanza ilikuwa ni kutamka la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, ilikuwa ni kutamka maneno haya basi, hali ya kuwa una yakini nayo imeshatosheleza, ukifa unaenda peponi. Lakini baada ya hapo likaongezwa la pili, likaongezwa swala. Kwa hiyo haitoshelezi kutamka peke yake. Ukitamka pasina kuswali, wewe hujaingia katika imani. Kisha likaongezwa siam, funga, kisha zaka, kisha hija, kisha hijra, kisha mambo mengi ya faraidhi yakawekwa, hili halali, hili kwa hiyo mtu hayafanyi. Na hiyo sasa ndio Uislamu ukawa umekamilika. Kwa hiyo mtu hao Muislamu mpaka atekeleze hizi katika misingi ya Uislamu na nguzo katika nguzo ya Uislamu, na vile vile atekeleze vile vile Misingi ya imani. Na hapa maana yake kutofautiana, kuna kabairi dhunub, mtu hakufuru akivaana na madhambi makubwa, lakini anakufuru akiwa akivaana na nawaqidh na vichanguzi katika vichanguzi vya Uislamu, kama masharti yatakuwa yametimia na vizuizi vikawa vimeondoka, anatoka katika Uislamu mtu huyo. Darasa letu leo linaishia hapa. Tutakuja kuanzia katika kuifafanua hii aya kwa ujumla, kwamba babu maarifati ai yaumi nazalat hadhihi alaya, kuijua aya hii alyawma akmaltu lakum dinakum imeteremka lini na siku gani ilikuwa, ambayo ndio aya ya mwisho baada ya kuwa sheria zimekamilika. Hapa tuko katika utangulizi ili kujua sasa imani ni kauli wal amal, ni kauli na matendo, ni kauli vipi na matendo vipi. Fuatilia darasa hii kwa umakini, utafaidika na mengi, na pia utajua taarifu yako ya imani Ahli Sunna wal Jamaa. Na hapo ndio makundi mengi yametokea, na tayari kila kundi wakawa tayari wamepinda katika taarifu hii. Kuna ambao wanasema mtu akitamka tu la ilaha illallah basi ameshakuwa mu'min hata kama hana matendo. Tutakuja kuona je, hii ndio dini ya mtume aliyokuja nayo au hapana. Fuatilia hii darasa kwa utaratibu ili tuweze kuishi pamoja na tujenge imani zetu kama mtume alivyosema, njoeni nujaddidu imana, jeni jamani, tuifanye upya imani yetu sasa tena. Inawezekana imani yetu imechakaa chakaa, imechafuka chafuka, kuna haja ya kuifanyia tajdidi upya tena ili tuone hali ilivyo. Mpaka hapa, qul qawli hadha wa billahi tawfiq. Sala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallimu tasliman. Alhamdulillahi rabbil alamin.